Wataongezewa. Si ni kweli? Sasa we hauna kitu na umeambiwa utajiri na heshima iko na baba yako. Sasa mtoto wa Ruto ataenda na tukutuku? Ah, wale anaweza. We, Diriki, mtoto wa Ruto anaenda na tukutuku?
Najiwako.
Eh?
Jiwako.
Hawezi.
Ah!
Ataendaje?
Na sisi baba yetu ni tajiri, lakini sisi wenyewe hatuna access kwa huo utajiri. Sasa sisi ni nani? Eh? Halo, aliye na kitu ataongezewa, si ni kweli? Lakini yule hana,
Atanyang'anywa.
ananyang'anywa nini?
Kile alicho nacho.
Hata alicho nacho. Sasa nataka nione tutafanyaje tusinyang'anywe, na ni nini iko tunaenda kunyang'anywa, na ndio nikakuibia siri. Wacha tuone eh? Mwanzo 28 10 to 22. Hiyo soma tu mfululizo, kuna mahali nitasema tu usimame na usimame hapa niongee. Ni kitu tunajua, hii tunajua, tunaelewa. Ni historia ya Yakobo. Aha, historia ya Yakobo. Soma tu, kuna mahali nitakwambia usimame, nionyeshe watu kitu.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekutwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilaliayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe,
Hapo underline hiyo, mimi nipo pamoja nawe.
nitakulinda kila uendako,
Haya, hiyo ndio nataka uishike. Mimi niko pamoja nawe, nitakulinda uendapo. Nataka uishike hiyo. Aha.
nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Aha. Haya. Bwana amekuambia nini? Uamini vitu vyote vilivyo duniani na mbinguni ni vyake, na yeye atakufanyia kwa sababu amekuambia. Alafu sasa sasa tunapenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliahidi hata aliahidi ni sasa hapo ni Ukiamini yeye ameahidi, atafanya nini? Ameahidi ulinzi, atakulinda, si ni kweli? Eh? Ameahidi atakuwa pamoja nawe, si ni kweli? Na yeye wakati ako pamoja nawe na utajiri wote ni wake, kwa nini unaenda na tuktuk? Uko naye kweli? Ah ah. Haleluya, uko naye? Eh?
Hapana.
Eh. Wenda Linda.
Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Ah. Aha. Eh. Sikia. Siku. Aha.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Aha.
Bila Ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Aha. Aha.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema,
Aha, asubuhi na
akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Aha. Aha.
Akaita jina la mahali pale Betheli.
Aha, akabadilisha jina. Aha.
Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Aha.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Akaweka, hana kitu cha kumtolea Mungu. Si ni kweli?
Yes.
Lakini ako na nini?
Nadhiri.
Na wewe? Sina inatoka wapi? Haya. Mmeanza kuniangalia kama jana. Yakobo alikuwa na chochote? Wewe mwalimu, si alikuwa na fimbo yake peke yake?